Usiku ulianza kushuka taratibu jijini Arusha, baridi ilikuwa imeanza kuuma na taa za barabarani zilikuwa zikianza kuwashwa moja baada ya nyingine kama nyota zinazowaka kwa aibu. Kwenye kona ya Njiro Complex kulikuwa na msichana mmoja aliyekuwa amekaa kwenye benchi akitazama simu yake bila kupepesa macho. Huyo alikuwa Nadia, mrembo mwenye roho nyororo, lakini moyo uliobeba maumivu mengi ya nyuma kiasi kwamba aliamua kutokuamini tena mapenzi. Dakika chache baadaye, sauti ya kiume ilisikika nyuma yake. "Samahani, hii siti ni free?" Nadia hakutaka kugeuka. Alijibu kimya kimya tu, "Ndiyo, kaa tu." Lakini kabla hata hajamaliza kusema, sauti ile ilionekana kama ya mtu aliyeamua kukaa kwa makusudi, kana kwamba alitafuta tu sababu ya kukaribia. Alipogeuka, akakutana na macho yenye nguvu, macho ya mtu anayejua anachotaka. Huyo alikuwa Jaden, kijana mvuto mwenye tabasamu lililojaa siri na umbo lililompa muonekano wa mtu anayeweza kutabasamu huku akificha kitu kikubwa moyoni. Jaden alimtazama Nadia kwa makini kama vile anamfahamu tangu zamani. Lakini kwa Nadia, uso ule haukumkumbusha chochote.